Jina naitwa Dr. Joseph Sijapenda, ni daktari mwandamizi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tupo kwenye utekelezaji wa kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa, ambapo tunakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi zoezi hili tarehe 16 mwezi wa 6 kule Bariadi Simiyu. Katika utekelezaji, timu ya wizara imezunguka katika mikoa yote Tanzania bara, na sisi leo tuko mkoa wa Singida ambapo tuko katika wilaya ya Iramba, kijiji cha Makunda, tukitekeleza uchanjaji na utambuzi wa mifugo. Kimkoa tunatarajia kuchanja jumla ya wanyama, jumla ya mifugo milioni 4.8. Katika milioni 4.8, milioni 1.2 ni ng'ombe, mbuzi milioni 700, kuku ni milioni 2.5 na kondoo milioni 300. Chanjo zetu zinaenda vizuri, na katika zoezi hili kuku pamoja na zoezi la utambuzi linafanyika kwa ruzuku ya 100% ambapo mfugaji hachangii kitu chochote. Lakini ng'ombe, mbuzi na kondoo katika kampeni hii Mheshimiwa Rais amechangia nusu ya gharama. Kwa hiyo badala ya kutoa shilingi 1000 mfugaji atatoa shilingi 500 kwenye ng'ombe, na badala ya kutoa shilingi 600 kwenye mbuzi na kondoo mfugaji atatoa shilingi 300 na Mheshimiwa Rais kamchangia shilingi 300. Kwa hiyo niwahamasishe wafugaji wote wa mkoa wa Singida kujitokeza kwa wingi kadri tutakapokuwa tunapewa ratiba na viongozi wetu katika halmashauri mbalimbali. Chanjo zetu ni salama na zinafanyika kwa bei nafuu, lengo likiwa kuwa na mifugo iliyokuwa salama na kuweza kuongeza soko la kimataifa.
Kuku wote. Lakini target yetu kwa mwaka huu ni kuanza na kuku milioni 40. Lakini kwa upande wa hereni, hereni nazo ni bure. Yote hii ni kujaribu kutafuta namna bora ya kupata soko letu la nje ya nchi, kwa sababu mkumbuke tumekuwa tukihangaika kutafuta masoko ya biashara ya mazao yetu ya mifugo, kwa maana mifugo hai pamoja na mazao yake. Lakini solution moja hapo ni ya chanjo, kwamba tukishachanja mifugo yetu tukakidhi ile ithibati ya kimataifa ya kuchanja na kutambua mifugo, tunaamini tunaenda kulifungua soko la nje, hasa soko la Ulaya. Ila Uarabuni tumeanza kulipata na wenzetu wa Afrika baadhi tumeanza kulipata, lakini ile la Ulaya ambalo linahitaji sana tuchanje mifugo tuitambue, ndio ile ambayo tunaitafuta sasa. Kwa hiyo tunahamasisha sana wafugaji wetu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, maana hapa ni ngazi ya mkoa wa Singida, kwamba tuhamasishe wafugaji wengi wajitokeze, walete ng'ombe wao kwenye vituo vya chanjo, tuchanje mifugo, na tutakwenda mfululizo kwa muda wa miaka 5. Tunaamini tutakuwa tumekidhi yale matakwa ya shirika letu la afya la umoja la afya la wanyama duniani, ili baadaye sasa wenzetu wale waweze kuamini na kuanza kununua bidhaa zetu kutoka kwetu. Kwa naomba tujitokeze, tuchanje mifugo yetu, tuitambue na tuingize kwenye takwimu kwa ajili ya ufuatiliaji. Nawashukuruni sana.
Naitwa Hilary Godfrey Makundi, ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi Manispaa ya Singida. Pia niko kwa niaba ya mkurugenzi wangu wa Manispaa ya Singida. Katika zoezi la kwenda kuhamasisha uchanjaji wa mifugo, tunategemea kwenda kuchanja kata 18, ambapo katika halmashauri yetu tuna idadi ya ng'ombe wapatao 32,000, mbuzi na kondoo 30,000, kuku 90,000. Na zoezi la uchanjaji wa kuku hii 31 tumeshaanza tayari. Mpaka Ijumaa wiki iliyopita tumeshachanja kuku 29,000. Kwa hiyo tunaenda vizuri katika zoezi la uchanjaji wa kuku na uhamasishaji wakulima, wafugaji wamehamasika katika hili zoezi. Sasa tunavyotoka hapa tunaenda kuendelea kuhamasisha sasa wafugaji wetu katika hizo kata 10 nilizotaja kwa ajili ya kujiandaa sasa kwa ajili ya kuchanja hawa ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Ramazan Mohamedi, mkaaji wa kijiji cha Makunda.
Ndio, tuambie mmepokeaje zoezi hili?
Zoezi hili mi nalishukuru kulipokea kwa kishindo sana, kwa sababu changamoto za ufugaji wa nyuma hapa tulikuwa na changamoto sana ya maradhi mengi kuvamia mifugo yetu, Kwa hiyo hii tunasema ni shukurani sana dawa kuonekana, na tunaweza tukafuga zaidi ya hapo na nyama tukaendelea kula nyingi sana.
Na magonjwa gani hasa yaliyokuwa yanawakabili mifugo yenu?
Magonjwa, ugonjwa wa upele, mapafu ndio yalikuwa yanaua sana mifugo yetu.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajafahamu zoezi hili la uchanjaji ambao limeanza ama limezinduliwa leo?
Nasema watoe ng'ombe zichanjwe zote, kwa sababu zikichanjwa zingine itakuwa ni bado ni uambukizaji ule ule.
Naitwa Kashinje Malando, mkazi wa Makunda Mwenero B. Kwa hiyo hili zoezi la chanjo tumelipokea kwa moyo mmoja. Naomba sana wafugaji wenzangu tushirikiane ili tupate tiba.
Mwanzo kabla ya zoezi hili mlikuwa mnapata shida gani wafugaji?
Tulikuwa tunapata changamoto, yani ng'ombe zinapata upele kwenye ngozi, mbuzi zinapata upele kwenye mdomo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto sana. Kwa hiyo naomba wafugaji wenzangu tushirikiane ili tutatue magonjwa haya.
Unasema mlikuwa mnapata magonjwa hayo kwa mifugo, kwani chanjo zilikuwa hazipo? Kwa nini mlikuwa mchanji pengine?
Chanjo tulikuwa huduma ilikuwa bado iko kwa umbali. Kwa sasa hivi serikali imetuona, imetujali. Yaani magonjwa yalikuwa yanatuathiri sisi wafugaji kwa asilimia, tunaweza kusema 100% kwa sababu huduma ilikuwa mbali mara ya kwanza, lakini sasa hivi serikali imesha tutambua.
Mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Sezi Mlingi Mgulo, mkazi wa Makunda. Tumeletewa hii chanjo kwa bei nafuu, tumeshukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan, na nawashauri wafugaji wenzangu ili wajitokeze kuchanjiwa ng'ombe. Magonjwa ambayo yalikuwa yanasumbua ni yale upele upele hivi na mapafu, na mbuzi wanapata upele kwenye midomo afu wanazofika wanakufa.
Ndio, bei umesema ilikuwa juu, ilikuwa ni ya kiasi gani na mlipata shida gani wakati ikiwa juu?
Bei ilikuwa ya juu, ilikuwa ni 1000. Wafugaji walikuwa wanapata shida sana kupata pesa ya kwenda kwenye chanjo, na sasa bei imepunguza, imekuwa shilingi 500 kwa mbuzi 300. Yalikuwa yanaathiri kwa mifugo mingi sana, ilikuwa inapotea kwa ajili ya yale magonjwa.